Kwa wengi wetu, ubaguzi wa rangi ni sehemu ya maisha ya kila siku. Kuna tafiti nyingi zinazoonyesha uhusiano wazi kati ya ubaguzi wa rangi na afya duni ya kiakili. Hatuwezi kuzungumzia moja bila nyingine. Ubaguzi wa rangi unaweza kupitiwa tofauti na makundi tofauti ya watu. Ni adimu sana kuwa tukio la mara moja tu. Wengi wetu tunapata ubaguzi wa rangi kutokana na uzoefu wa mtu kutufanya kuhisi si salama au kuhisi kutengwa. Labda umefanywa kujisikia si salama au kutendewa bila haki unapokuwa katika shughuli zako, au umejisikia kutengwa kazini au kwa chuo kikuu. Huenda wewe au familia yako imefanyiwa dharau mnapotumia huduma tofauti kwa sababu ya rangi yenu, au umeonewa kwa sababu ya rangi yako mitandaoni. Kuwaona wengine kutoka jamii yako wanabaguliwa kunaweza kukufanya wewe kuhisi sio salama pia. Ubaguzi wa rangi huweza kuchukua mfumo nyingi na inaweza kutuadhiri kwa njia nyingi pia. Wakati mwingine, ubaguzi wa rangi inatuadhiri sana kiasi kuwa hatuoni vile inavyobadilisha jinsi tunavyojiona, uwezo wetu na kujidhamini. Ulimwengu unaotuzunguka unatuadhiri, unaathiri tunavyofikiri, kuhisi na kutenda. Si ajabu kwamba ubaguzi wa rangi unaathiri afya yetu ya kiakili. Je, twaweza fanyaje? Kwanza, kumbuka wewe si peke yako. Tunahitaji kufanya kazi pamoja kusuluhisha ubaguzi wa rangi. Tunaweza kutambua athari ambazo ubaguzi wa rangi umekuwa nao juu yetu na kuchukua hatua za kila siku kutunza afya yetu ya kiakili. Kuendelea kushikamana na wengine ni muhimu sana, wakati huo wote unapohisi vizuri na unapohisi vibaya. Tafuta njia za kuhamisha mwili wako kila siku, hata kwa njia ndogo. Jitengee wakati kwa ajili ya mambo unayoyafurahia pamoja na watu unaofurahia kuwa karibu. Jumuika na jamii au vikundi, watu ambao unahisi vizuri na salama kuwa karibu nawe. Unaweza kushangaa ambapo unaweza kupata uhusiano huo. Inaweza kuwa katika jirani yako au hata mitandaoni. Unaweza pia kupata msaada kutoka mtaalamu wa afya ya kiakili kama mshauri au mwanasaikolojia. Na huna haja kusubiri mpaka unapohisi vibaya kuona mmoja. Zungumza na daktari wako juu ya chaguzi zako. Unaweza kustahiki kwa huduma za gharama ya chini. Tunahitaji kusuluhisha ubaguzi wa rangi kwa jamii zetu kuwa salama na afya njema. Hii inamaanisha kubadilisha mambo katika ngazi zote, toka sera na mazoeo yasiyo ya haki, kubadilisha maoni kote jamii zote. Kwa wakati huu, tunaweza kuchukua hatua za kila siku kujitunza sisi wenyewe kwa kuungana na wengine na kupata msaada wa ziada wakati tunapohitaji. Tunaweza kuponya na kutunza afya yetu ya kiakili pia.